Godoro letu linakuwa hapa. Ile nani, ile mkumbati ambao ni wa inchi moja unapanda hapa na kule ile unapanda kule mkumbati wa inchi moja.
Kwa hiyo likianzia hapa hapa kuna inchi 2, hapa mpaka hapa kuna inchi 2.
Unachimba kutoka hapo mpaka hapo.
Sababu kwa hiyo hizi inchi 2 hizi, kwa hiyo itakuwa inabeba mbao hii na kule inabeba mbao ile na kule na huku.
Hizi ni zile za ile mkumbati ambao mkumbati wa kule tena na kule. Ndio maana nikasema 150 na tulipopima hizi inapata 158. 158. Yeah.
Basi tabeba. Sababu ile mbao ya huku ndani hata ikipitiliza huku haina shida yenyewe.
Ila
Ile ambayo inabeba chaga. Kwa sasa hapo tumeshaelewana sasa.
Haya, tunaanzia hivi urefu sasa. Tunaanzia huko.
Si futi 6 kifike kule juu. Kwa hiyo tucheza katikati ili tupate nani kule.
Kabati unataka
Kuna kabati huku, kuna kitu kama kisofa kinakaa kwa kule, hivyo kinakaa katikati katikati. Nataka kupima sasa, hebu pima kuanzia hapa hivi, si ndio inakuwa inchi 6 chini hapa. Hebu kuanzia hapa kama inchi 6 inaishilia wapi?
futi 6 kule kwa.
Hebu inaenda ni futi 6 kinakuwa kitanda. Sita ni wapi?
Yeah, sio saba.
Ah ah, kitanda kinakuwa futi 7 na acha ujinga. Kitanda ni futi 6.
Wewe jinsi ulivyokuwa mrefu itakuwa
Maana kitakuwa kidogo hivi.
Kitanda ni futi 6. Hakuna kitanda cha futi 7. Na muujiza nyie. Ni futi 7 kitanda, futi 6. Mtu hauna mtu wa futi 7 hata siku moja. Hamna godoro la futi 7. Sipime godoro si hilo hapo.
Kwa mtu mrefu tu.
Ni size.
Hamna, ni futi 6 kwa
Wewe
Sasa hizi kitu.
kitanda.
mwenyewe una futi 5.
Kitanda ni futi 6 ndio formula ya kitanda.
Unaona hii hapa. Hii hapa si sita nimeshika.
Kitanda waga ni futi 6 tu.
Unaona kidole cha sita.
Ni size.
Wewe ukifanya hivi.
Kwa hiyo ina maana kule sasa futi 6 inaanzia hapo chochora hapa. Hapo itakuwa hiki kinafasi hapa ndio kwamba ni ile sofa inaweza kukaa. Kwa huku ni kasofa kanakaa, si ndio? Haya, pima kuanzia pale sasa. Futi 6 ni wapi?
Hii hapa.
Safi sana. Sasa huku inakaa kabati la nguo sasa upande wa huku. Yaani imekaa vizuri.
Ikiishia
Ina maana hapa hivi ni kabati la nguo linakaa.
patakuwa padogo sana.
Ah ah, ni kitanda ni futi 6 bwana, mbona kwa muelewe eti?
Ah, hilo kabati.
Hey, kitanda si futi.
Nikwambie
Kabati kubwa sana kuanzia mpaka hapa.
kwa nini sibali kule kabaki kama kabati pale.
Ah ah. Taarifu formula ya kitanda. Mimi ni kitanda si mimi na ramani yake.
Hapa huku kuna mwanania ya kuongeza tena huku mapointi.
Ah, zile pointi zinasumbua. Ile za tofali.
Na zile pointi tunaongeza tena mbili mbili. Tutaongeza mbili mbili kama tulivyoongeza.
Huko ndio ipungue kidogo zile na za tofali zile. Formula za tofali. Ndio tutafutie sasa hapa.
Kama ilikuwa ni hapa mbili hapa.
Ni tofali hata likiingia huku ndani huko halina shida. Tofali hata likipotea linarudi kitandani huku.
Ni sawa, lakini si hiyo formula yetu, si kama
Umeelewa eh? Yeah. Kwa hiyo formula ni ambayo tu tunatafuta hapa tu.
tulivyotafuta hapa.
Formula ambayo itafute.
Ila mkumbati.
Mfumbata huko na mfumbata kule.
Unaona hapa 190. 190.
Sawa sawa.
48.
Kabati kule linakuwa sibani sana.
49.
Bora ubane sofa, bora sofa kuibane kuliko nani ibane. Kuliko ile kabati ibane kule. Bora sofa kuibane. Kabati zinataka formula iwe nene nene kidogo.
Mkataba kibao sio sawa.
Tanda ya tofali. Itakuwa jengo na mafundi watano. Hii kitanda kijengwa na mpaka iishi. Itajengwa na aina tano za mafundi. Kuna fundi chomelea, fundi ujenzi, fundi ujenzi, fundi sofa. Yaani lazima afike watano.
Yaani hivi hapa nimeipenda.
Eh? Hii mbinu umeipenda? Hii nimeipenda hata mimi.
Hapo mshana mshindaga wapi? Tulikuwa tubani wapi?
Ukibana sofa sio mbaya sana. Ile nani lisogeza ile la nani.
Hii sofa la wapi?
Ile kaka zamani kata vijamii huko lilikuwa la nani?
La umeme.
Ya pampu ya nani? Pampu ya maji.
Iko.
Ukutatu unafanyaje tu kule? Tunaacha sema kumimina.
Eh?
Ukichapia tu itakuwa imara kweli?
Eh?
Huku itakuwa imara kweli ukichapia chapia tu hivyo? Au utapigilia msumari?
Eh. Msumari una?
Na vile kwa hata ikipitiliza lina shida basi. Huko likipitiliza hata halina shida eti. Formula huku na huku haina shida. Sababu sina nani. Linaingia litaingiana na kitanda halina shida. Ah, lina shida kweli.
Ah, unasema tubane sana huko.
Akibana kula haina shida. Hata kibana nani kidogo kama linadai. Hili kabati la nguo zinatoka lisibane sana.
Kabla atakuwa tubane.
Hilo sofa sio urembo tu. Na kitanda ishakuwa kubwa kabisa hii sofa. Hii sofa hapa itakuwa kubwa tu. Kwanza pale mpaka hapa. Kubwa sana. Inabidi ifunguliwe nini hiyo mpira? Kwani nazuia hivyo tunafanyaje tu?
Sio sana basi hapa.
Nakubali. Bado. Sasa unajua ni ngumu. Ndio tunaseti na fundi hapa kwanza. Hii kitanda kimwacha mwenyewe hapa atakosea. Ndio tunaseti kitanda kwanza. Sasa huwezi enda au utaenda mwenyewe ni? Au utaenda mwenyewe tu? Au kusubiri au tuendelee tu kwani una haraka? Tuendelee tu kidogo kwa sababu namaliza bado kidogo, tukishaweka msingi ni basi. Huwa lazima uzime kule chini main switch alafu tutenganishe hapo kwanza. Maana kama unaguza kitanda kidogo tu ni makosa. Au usogea hata ukisogea kidogo tungekubali.
Ila kwa katika kule.
Si tayari hapo?
Bado.
Ni darini mzee, lakini patakuja pabadilike vizuri. Hapo unajua kwa lidrasa limeshaonekanika. Kwa chini huko inakuwa chini ya sofa. Unakuwa na lidro kubwa kabisa kuanzia kule mpaka huko la kuweka nguo. Nilikuwa natafuta mimi hicho kitu. Na kule tena kuna lidro tena. Draw kubwa tu. Badilisha formula ni maana kama vile hata draw moja. Hata draw katikati. Hata draw katikati ni.
Bro.
Kwa nataka ikae pembeni na pembeni, lakini sasa nawaza si tuweke tofali mpaka hapa hivi.
Moja na kule moja
Na hapa mpaka hapa tuweke katikati hapa hivi. Sasa hapa hivi sehemu ya kupandia. Kiwazi inabidi tuje tuweke na hivi lakini. Kingazi kile kukaa hapa hivi.
ngazi.
Kina ngazi na kile step pale.
Kwa kwa sio pale kama
Weke tu draw katikati bwana. Wewe vile inaonekana katikati. Draw moja tu.
moja katikati.
Draw moja kubwa katikati. Sasa tayari kuna draw moja, mbili, tatu.
Kwa hiyo siweke moja tu.
Moja ndio inapendeza inavyoonekana. Tatu draw mbili huku naweza kuwa vitu vya ajabu. Watu kile kabati moja likubwa kabisa hapa katikati hivi. Hapo baadaye tuweke kingazi hapa cha kupandia na kingazi kingine hapa hivi. Hapa inakuwa ni
Kwa hiyo maana
draw kubwa kabisa hapa limoja. Kwa sababu zitakuwa ni moja, mbili, tatu. Tuweke draw zile zile ndio inapendeza kuja kuweka mlango chako hapa hivi inapendeza pia. Au tuweke tu katikati bwana.
tofali.
Tuweke katikati tuangalie. Aje kwa hiyo ibakie draw mbili. Mahesabu ya mwanzoni.
Kwa sababu ili na nani pate uimara.
Nyumba nani hii kitanda.
Hii nani kichaka.
Sasa.
Kwa labda tukijenga labda tukisema ishia hapa. Hapa lakini kati nabaki kitu ka size tu. Ilikuwa moja moja.
Hii drone size.
Haina shida kuweza kwa ishapata support. Hata nikiweka hii moja na hii moja sio mbaya.
Kisha wapi wakati kitu inatoka kwenye kichwa changu? Kwa hiyo kitanda nishaonaga mahali mimi. Hii sinafuata akili yangu tu aisee.
Kwa mashine.
Tuweke draw mbili ndio itapendeza. Tuweke draw mbili hapo, tukiweka ngazi katikati pia inapendeza sana. Tutashukia hapa hapa ndio hapa. Mimi sasa ninavyoona itapendeza. Hata ikaa pembeni moja kwa moja kwa haina shida. Au sasa hapo kuna kitofali kidogo hapa kipisi. Hapa kuna kinusu tofali pale hivi.
Haina haja sasa kama bora ujenge hapo katikati. Bora ujenge hapo katikati hivi. Tofali hivi. Basi.
Tuweke draw draw. Sasa iko na hapa itakuja kusumbua. Singeweza itakuwa kitu hapa.
Kuna hii.
Kitofali. Hapa hivi singeweza natoka kitofali mpaka hapa hivi.
Basi ukijenga hapo maana hapo katikati hamna haja kujenga tena.
Unajenga si draw si ndogo, si hapa. Hapa kuna kitu kinakuja kidogo hivi. Hapo kinakuwa kinasumbua sana hicho. Na pale kitu kidogo. Alafu tofali zima hapa katikati. Hizi tokee draw mbili.
Sema ndio kwamba nikishajenga hapa tayari dogo zimeshatokea mbili, moja huko na moja huko.
Inakuwa kubwa sana. Kwa sababu zipunguze kidogo kuna. Nikwambia iko hapa haihitajiki kitu cha kuweka hapa pembeni kidogo.
Kuna hiyo hapana.
Mahesabu yangu mimi ilikuwa ni draw mbili akili yangu, lakini si draw hapa imekuwa kubwa sana. Bado ni kubwa. Ona wewe unapata hiki kipisi hapa, hiki kipisi.
Kipisi kipisi.
Hiki kipisi hapa lazima kiweke hapa na kile pale. Ndio kinaleta formula nzuri.
Basi akate tofali katikati. Ndio sisi hata tofali katikati.
Hii nani imekuwa kubwa sana hii. Si ndio? Sasa unaona mwenyewe.
Kata tofali na nyundo.
Kipisi kidogo sana lakini.
Ni kidogo dogo.
Kidogo kidogo sana. Sio kubwa. Hata na nyumba. Yaani shida yangu kubwa mimi pia ni madraw yani ya nguo yawe mengi. Yaani napenda sana huku chini, yaani huku chini kote kuja kutokea madraw ya kutosha ya kuwekea nguo.
Uzie.
Kidogo sana, sio kikubwa. Si unajua kuna mota huko. Kwa hiyo sio kikubwa sana. Kipisi kidogo sana.
Aje apime mwenyewe.
Wakati na nyundo sio nataka ukate na
Anapima.
Sinapima, kwa hiyo utakataji bila kupima.
kata
Yaani kipisi kidogo sana ndio sije ikawa ndogo sana. Sije ikawa nyembamba sana.
hebu kata katikati. Kata tofali katikati ni wapi? Sasa hapo chini.
Kata muonyeshe.
Jana ujia wakati ni mwenyewe ajui kupika.
Hiyo tofali sio kubwa kweli umekata bado. Haitakuwa kubwa kweli hiyo.
Kata tu itaimomonyoa.
Ita sio ikate katikati.
Sema mwenyewe.
Basi sasa hapo hiyo tofali na kwanza kupata mtu ndio kata vizuri.
Ah. Na katika kirahisi kumbe na nyundo tumesha katika hata hivi.
Tayari hilo ugonge mpaka jisage.
Kumomonyoa litamaliza nafasi.
Umaliza nafasi.
Itapunguza sana kabati, itakuwa ndogo.
Au tuziache iwe hivyo.
Hamna. Itakuwa ndogo. Kabati itakuwa ndogo. Yaani itakuwa kabati sio kubwa kabisa eti. Au zinakuwa zina matairi. Zinakuwa zinatoka hivi. Hata hizi zege itakuwa ifunike hapa hivi. Hiki kizege chako. Tofali kidogo sana hicho.
Ndio kidogo.
Kidogo sana.
Kuonyesha na panga.
Panga chekesha sababu ndio panga.
Panga likubali, nyundo ndo nzuri. Hii si nani?
Kumbe nilikuwa siku hapo ungeandika.
Tofali ngumu hili.
Kumbe nilikuwa siku hapo ungetumia panga.
Bado najua sasa. Mtoto wa fundi redio. Yani ndio hapo sasa ndo natamani kitu kidogo namna hiyo, ndio iwe kubwa vizuri.
Mtoto wa fundi redio anasema
Mtoto wa fundi redio anataka ajui kama ni panga ni nyundo. Sasa unakata tofali ya kirai tena.
Katia hapo tu.
kata mti huku umeukalia.
Eh?
Kata mti huku umeukalia. Unafanyaje kweli? Si unaanguka? Ndio wewe. Mtoto wa fundi redio.
Naweka frame yake vizuri. Hapa naweka kimlango cha kufunguka hivi.
Hapo si sawa.
Hapo sasa nimefurahi sasa. Drawer imekuwa kubwa tu. Kwa kuna drawer 1, 2, 3, 4.
Ndio tukate ngapi?
Sasa mna hata haja wakati na basi ni share zangu tu.
Kwa nduka. Laini ngapi tunaandika?
Kwa taarifa formula imeshakaa tayari.
Mbili au tatu? Ni tatu.
Eh?
Laini tatu.
Nini?
Hapa.
Piga line tatu kwanza. Japo huko mbele huko. Sina hata line 4. Huko mbele watu weka line 4 sio mbaya.
Huku mbele. Mbele ni huku.
Siku na nani? Huko si ndio kwenye kichwa huko. Huku ni kabati, huku kuna kabati la nguo la kuja kukaa hapo ukutani hapa hivi. Hapa hivi nakuja kukaa nani sofa.
Basi mchelewesho jamaa wa bomba.
Chini kabati, chini kabati. Nani draw chini. Huku chini huku zinakaa draw. Chini ya sofa. Chini ya sofa draw. Chini ya kabati la nguo draw. Kwa hiyo inakuwa draw 1 2 3 4. Na kabati la nguo pale ukutani.
Hapo mbele.
Yaani tabia kuniiga uache. Nataka kitanda yangu ya kipekee hii.
Maana kwake ya shamba.
Kwani sasa anafanyaje?
Nataka kule pa kujaza misumari, ikamatane vizuri. Je, naangalia. Vitu vya kipekee pekee. Jolly. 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 Ndio nakuta fuitiki. Kalete msumari. Tafuta msumari.
Ciao.
Tafuta msumari ulete.
Somali.
Ulete umpelekee fundi kule juu gorofani.
Hizi biskuti mimi ndo nakula. Mimi nakula biskuti. Nipeleke kule fundi ghorofani.
Huku nishatoa, tafuta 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 huko juu.
Unanisubiri eh? Ndio tumeshamaliza na tunaenda. Ndio tunamalizia, ameshamwelekeza na tunaondoka. Umeleta msumari gani? Mirefu kama hii. Wewe umeweka msumari gani?
Kidogo.
Sio ile ameleta ile bakiza kulia nafikiri yenyewe.
Ngoja nikalete mingi.
Mirefu. Wewe unaleta msumari wa ceiling board.
Sawa.
Sasa hata pande kidogo vya hapo.
Sima mlango sasa usi ndio kufanyaje? Matawi na shida. Mlango unajua kubana kidogo hapa. Mlango utakuwa kurudi huko eti.
Utakuja kujenga kidogo hivi.
Eh? Mlango sijui umekuja kukaaje bwana. Eh?
Unavuta hivi kidogo na
Unarudisha kidogo huko. Mlango basi huku si master tayari, hii si master yangu tu. Ni pazia tu basi.
nani? Bado kidogo vitoke hivi.
Ukitosa na kitu cha ajabu kweli.
Ah.
Sababu hapa kuna mbao.
Bila hata namna ya kuiweka.
Hapa kuna mbao ile ya 2x2 inapanda hapa.
Bila hata namna ya kuplania.
Hapa kuna mbao 2x2 na hapa kuna mbao ambayo 2x2 inapanda.
Basi hivyo pale vimetoka hivi. Hivyo pale vitoke.
Kweli?
Ndio maana leo kuweka hapo katikati.
Ili kutokea bati ya maana kueleweka. Kwa sababu katikati hapa lazima pawe pakubwa kubwa hivyo.
Ile ni kabati ni ya kuweka ni nguo.
Manguo mwanamke wanawake na nguo nyingi eti.
Sema ni nguo bado sasa nataka iwe ndogo. Sema hivyo pale vitoke.
Nguo tupu zinakuwa zijai huku, nguo ni nyingi eti.
Basi pale vya kutoa hivi.
Yaani shida ni manguo yajae huku. Vipande
Kama ni manguo je, sasa tunapunguza.
ni nguo, ni kabati la nguo.
Ndio kama la kuwekea hela. Sasa la kuwekea pesa hapo sawa.
Ah, kabati ya hela. Pesa naikaje huku?
Sasa kuna
Ni manguo, wanawake wana nguo nyingi eti. Angalia chumbani kwangu kule. Yaani kuna kero ya nguo. Ndio maana nafikiria ni ngozi, yaani ngozi yenyewe hapa zote.
matata kama ndio itakuwa
Alafu kuna nani yake cheke cheke fulani hivi ya kuingizia na kutoa nje yenye tairi. Basi zitolewe.
na
Sababu kuna 2x2 na wakaja kukaa hapa na hapa. Toa tu hizo tofali mbili. Kwa zitoke tu.
tote kwa sababu na mimi sema ni hela.
Au kipisi kimoja nikiingia katikati. Toa kibaki kimoja katikati hapa, kimoja kijaziwe hapa.
Ah.
Kitumike kimoja tu.
Sasa vijana sisi tunakuwa tuna kitu
Kinatoka, kinarudi hapa, kile kinatoka kabisa. Test tena hivyo. Maana tuna test. Unajua kitu hakina ramani ni kigumu eti. Toa ile tofali pale kwanza tuangalie tena.
tayari hapo hivi kidogo.
Toa moja. Sasa hii hapa inarudi hivi.
Baba, baba, sijaona ni hii.
Inatosha. Sasa fundi, hiki kimoja kitoke kabisa, hiki kirudi katikati.
Hivi.
Hiki kirudi katikati hiki. Hii ya katikati iongezeke ukubwa. Yaani hiki hapa kirudi katikati.
Hii tofali.
Hiki kipisi hiki kirudi katikati.
Hichi kidogo kukionyesha yule
Hiki kimoja kitoke kabisa. Hebu test.
Ili kubwa toke.
Hiki kirudi katikati.
Kama jua ina kadi.
Huyu jamaa umeelewa eh?
Inaonyesha labda
Ehe, na hiki kinatoka kabisa, kinakaa nje kabisa hiki.
Ah.
Katikati kubwa kidogo.
Haitakuwezekana.
Hii hapa ni umeme.
Maana nimeona drawer imekuja kuwa tena ndogo. Kisha ku design kigumu mzee.
Leo tukiacha hivyo wajenga ya katikati.
Inakuwa likubwa kupita kiasi. Hii ingetakuwa hii hapa.
Sasa ndio ya kujaza nguo sasa. Hata wajenge kidogo.
Hii mbona weka katikati tuangalie. Sasa tofali itakuwa sasa naweka hii inatokea balance huku na huku vizuri. Hebu balance. Tofali itakuwa lisogee huku na huku vizuri. Uongeze na hiki. Teke kimoja tuangalie na kuaje. Hebu weka sasa hicho hapo. Hebu test sasa. Unaona drawer zote zimeshakuwa kubwa. Unaona hapo drawer zote zimeshaanza kuwa kubwa.
Ikae hivi.
Sasa mbona kama vile huku ni kubwa zaidi? Itakuwa sasa zilingani sasa.
Nasema napima.
Imekubali? Sasa uone ndio formula nzuri sasa. Hii ndio tutakuwa tumetumia akili kubwa. Ile tulikuwa tunakosea, ingekuja kuwa ndogo sana. Si ndio? Hii hata ile rembo hapa chini unajua kukaa vizuri sasa. Inakuwa kubwa kubwa vizuri. Hapa situishie sasa. Tunafuata hapa zimeshaeleweka sasa.
Hapo hapo mna nani.
Hamna tena mbishe mingi. Lazima hapo nimefurahi sasa. Hapo tumesha design vizuri sasa. Nishi tukalete nini ndio fundi bomba sasa. Na yeye analalamika pale anasubiri.
Shirika langu ni
Mimi kwa gari mtoto. Mayo. Tunaenda kuleta hizo bomba sasa. Tayari. Hapa sisi tunaweka tia hapa.
Hapa patakuwa pana mita 3, mita 1, 2, 3. Na hapa pana 1, 2, 3.
Kwa hiyo kile kitanda itakuwa ni step 1 ya hicho kitanda jinsi kitakavyokuwa. Kichwa kitanda kinaweza mpaka kiishe kitatengenezwa na mafundi kama watano. Kwa hiyo fundi ujenzi anajenga sasa, atakuja fundi mbao, ataseti vizuri. Kutoka hapo anaweza akaja fundi chomelea kwa ajili ya kutengeneza ile madraw ya nguo kwa chini. Akitoka hapo anaweza akaja fundi sofa kufanya finishing juu, ndio kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo kitatengenezwa mafundi kama aina tano, fundi ujenzi, alafu pia kuna fundi urembo wa kuchorea zile matofali vizuri na kujipaka rangi vizuri. Mpaka kiishe kitakuwa kizuri sana. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni step 1. Tena step 2 sasa. Ikifika step 2 nitakuja kukuonyesha. Yaani sasa hivi angalia mpaka hapo kwanza. Ehe.
Pale ndio akitapanda juu sana.
Kimeenda? Kinaenda?
Nimekuja mbona wasoni, nimekuja haraka hivi. Ah, hiyo.
Kitakuwa kirefu sana, ni yake kitakuwa tu ni sawa tu. Kitakuwa tuleta vurugu ya kutosha. Hiyo nguzo hapo nimetuleta vurugu ya kutosha. Tuweka simenti kali.
Sio kila siku
Yaani upana hivi ni mdogo sana.
unajua kama kila siku wanapokucha
Ndio unagundua kuna kitu kilikosea.
watu wanabuni sasa hivi.
Ni kubuni. Sasa mambo ya kufuata fuata, sipenda kufuata formula za watu, vitu vya kipekee bwana. Utakuwa kwa umiza akili yako mwenyewe. Sio unaangalia sijui wapi wapi a a. Kaa buni kitu cha kipekee, mtu aje aige kwako. Wewe ndio wewe mwalimu wao. Hii kitanda unaweza kushangaa haipo mahali. Yaani formula yake kama ni complete hivi, hata kama kiko cha tofali kitafanana na hiki. Yaani kitakuwa cha tofauti kabisa hiki. Si ndio? Wewe umegundua kiko tofauti. Maana kina sofa kule mbele, alafu kina makabati kama matatu huko chini, huku kwenye mguu kuna kabati ya nguo. Kiko tofauti, imeonekana vitu vingi eti, kiko tofauti sana eti hiki. Unajua kiko tofauti eh? Kija kuisha kinakuwa kitu cha tofauti kabisa.
Hata ukikipiga finishing yake ni plaster hii.
Eh.
Yaani inaweza kapindika ukaja mtu kamwambia ni tofali ya kukataa.
Ewe, hawezi kubali kama ni tofali. Tunapiga na rangi yake na kinachorewa vizuri. Haelewi nini anaona.
Lazima zile rangi kuna rangi za kuchora fulani unaweza kuchora ikakaa hivi.
Anapiga rangi vizuri sana yani kinapendeza. Hapa hata sema kupiga rangi sio kubwa, maana si hapa mbele tu. Huko panafunikwa na vitu vingine na magodoro na nini na masofa.
Hapa ina dharau.
Ni sehemu ndogo tu hapa mbele kuja kuparemba. Hapa panakaa mlango mzuri wa mbao. Hapo nakaa mlango mzuri. Pale kunakaa mlango, hapa panakaa mlango. Milango za mbao mzuri. Kwa hata mtu akiangalia hivi, anaelewa anaona nini. Kikishaisha. Yaani hiki kitanda kikiwaza siku nyingi. Kikiwazaga siku nyingi sana. Siku nyingi kwa nakifikiria kwamba nitajenga kitanda kama hiki. Kumbe imekuja kuwa sawa tu. Alikuwa nafikiri mke wangu hata kipenda bwana. Yule kaniambia hivi, si ujenge na tofali. Kamwambia mbona umeota kitu ambacho mimi nilikuwa naota.
Akwambia
Hiyo siku nilikuwa naota hata sijamwambia. Ah, kwa najua hata kubali. Yeye kaniambia si ujenge kitanda cha tofali. Kamwambia imekuwaje? Ukaota kitu ambacho mimi nakiota.
sasa hivi ndio hizi sasa hivi ndio watu wanaendelea.
Hamna bwana. Ni alafu ni chapu.
Nikamwambia mtu
Maji ingekuwa ni mbao unajenga nyingi kiasi hiki, ingeenda la mingi sana. Kuta ni system ambayo imeanzia chini mpaka juu, ingekuwa gharama kubwa zaidi. Lakini hivi gharama pia inakuwa ndogo zaidi. Ipige plasta kwanza kote, hapo ndio sasa fundi mbao aje sasa. Siku yani ule mbuzi saa 12. Yaani saa 12 kasoro. Amesharudi zake nyumbani. Anazurura zake, anaondoka asubuhi, anaondoka zake, anarudi jioni.
Kama alikuja kutoa ameiliwa saa 1.
Na anajua kabisa hili shamba aliendeki. Na anajua kabisa hili shamba haifai kwenda hapa, hapa siruhusiwi kwenda, hapa siruhusiwi kwenda. Na nawachapaga mpaka anapata akili. Unaona pale masteri hata ameota vizuri kabisa, lakini hawezi kuingia huko. Anajua hapa ni makosa. Unamfundisha mbuzi naye anaelewa eti. Kiondoka zake asubuhi anajua kabisa niendaga sehemu fulani. Yule mbuzi mdogo yule ana akili. Hao wakubwa nimewafundisha, nilikuwa nawafundisha, nilikuwa nawafunga, nilikuwa nawafundisha na wenyewe. Karibu aanze kuelewa na wenyewe. Wala watoto waliozaliwa. Na wenyewe nishawafungulia huko nje wote.
Nionyeshe
Yaani hebu jaribu kuzungusha kabla hujaweka nani hapo, tangalia zinakaaje. Bila mchanga, bila mota kwanza.
zikati kata katikati.
Mbuzi mpaka zikatikati kumbe.
Sasa nitajua inakatwa kiasi
Kata katikati.
Weka kwanza, pasua katikati moja.
Nakata katikati katikati.
Pasua katikati tunaangalia inakaaje kwanza. Sisimame. Alafu katikati unakuja kujaza katikati unajaza mauchafu.
Hata yeye anaweza kufagia ukajaza.
Unajaza tu. Katikati.
Sasa tofauti kati uangalie katikati ni wapi? Unakuwa kufanya kazi kizembe zembe wewe.
hapa.
Wewe fanya kazi ghorofani lazima uangalie ukuta hapo sio. Wewe fanya kazi ghorofani lazima uangalie ile mlima. Yaani kwa kizembe zembe.
Naangukaji.
Sasa ndo anaanza anza ataelewa tu.
Sasa hiyo sita
Kwani hizi kazi hajafanya muda mrefu, sasa atakuja kuelewa tu na yeye.
Ile unajua maana kizembezembe nini?
Zungusha sasa hivi. Fuata mwenzake tena hapa.
Unganisha.
Unganisha, weka karibu. Lacha nani? Kata lingine. Ndio hivyo nataka hivi. Kaa hivi itakuwa ndefu kidogo fresh. Si ndio? Tuweke tu hivyo.
Sawa sawa.
Ili iwe ndefu ndefu maana kitanda ukilaza bado itakuwa inadai. Ukilaza bado itakuwa fupi.
Kata kama nini? Yeah.
Yaani kinakuwa kizuri hicho kingazi chake hapa. Kama mduara mzuri. Round kabisa.
Ile mtoto kabula mjua kwa mtoto kwa ramani.
Mimi naona round ya huku, round huku uone round huku imekataa.
Kabisa kweli.
Nifanyeje?
Sio mfano unaweza unajua unaanza hii na ile.
Nakata kidogo.
Yaani hizi mbili zifanane kwanza hizi ndio utapata formula yake vizuri. Hizo ziteke pembeni kwanza.
Haya.
Ile ya kule na ya huku kwanza zikae vizuri mduara wake. Mduara kabisa, round kabisa vizuri tu hivi. Round ikae vizuri kabisa. Na ile ikae hivyo hivyo. Shaka pembeni vizuri. Sasa ziuke round yake vizuri sasa hivi. Sasa hizi hapa zinakatia tu sasa kinakuja sasa hivi, hizi zinakuja sasa hivi vizuri sasa unaziforce zije hivi sasa hizo zingine.
Lakini nachukua vigawanye mara mbili.
Unajua unaona ukishapata hizo mbili sasa hizi hapa unazipata sasa zipate mduara wake hapa.
Yaani kufika kuna
Sisi unapoona sisi tumeshajenga mpaka kisima cha maji cha round. Kuna tofali na panda shimo inakuwa kama umejenga pipa. Kama vile pipa la
na kisima na hiyo kisima si kikubwa hiyo tu unaweza toka
kwa yasumbuliwa na matumizi ya.
Kata na nyingine sasa katikati tena.
Imepita itapata moto.
na
Na unasemaje?
Nielewe.
Naitwa nafungua bomba.
Ndio kamsanii.
Muda bomba ananiita. Mtoto amelala. Unaongea tu lugha yako ya Kiarusha hapa.
Acha katoto changu kilale. Na kula zake karanga kusaga nimemlia.
Unalia nini?
Nikanunulia karanga kusaga.
Ah?
Sasa tuongeze kwenda chini kidogo hapa.
Wapi?
Huku.
Iende chini kidogo
Huku sasa ulienda huko kwako. Unaona hapa hii? Hii ndio dakika hapa nasubiria ya juu sasa.
Angalia.
Inasubiria siku tunafanya tunabe na gorofani sasa. Maana ukishamimina huku mzee ni balaa.
Viatu gani?
Ndio mimi na huku ndio
Ukishamimina huku hivi
Ule wa shule.
maana nikawa nawaza hapa.
ni shida sana. Mpaka ufanye sitima ya maji ya nani yote.
Kama hawana nini hawata nani chini sana.
Sijajua maana pale ule mlango ule huko ule mlango una vurugu fulani hivi. Ule mlango Uone umekaa vibaya vibaya ule mlango.
Ya.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukadai kuchimba ili upate level ya ule mlango, maji asiingie ndani. Kuna kitu kwa tunaongea sababu patafukuliwa kidogo.
Kama zinaweka slope hii. Zinaweka slope hii.
Slope, lakini pale ule mlango uko chini sana.
Au
Inakula kwa mtini, angalia.
Kwa hiyo lazima tuchimbe hapo kidogo.
huku si hakuna bomba imepita.
Sina kumbukumbu, naangalia tu sipe speed.
Sehemu hapa niambia kuna bomba imepita huku.
Wapi?
Ya maji taka.
Ah, kuna ya chemba. Si nimepita sijui wapi bwana. Kweli nilipitaga hapa hivi. Kidogo tunachimba kwa akili. Tupige rafu, tupige plaster safi, tuchoree
Ile kama vile pevi.
kama paving pawe poa kabisa.
Ni nzuri ile.
Si ndio?
Sana.
Kiamua unakuja unapiga rangi. Unakuwa umefinish.
Nimemaliza.
Ulikuwa unafukia mwenyewe. Ulikuwa vile kufukia.
Ngoja ya hiyo hivi.
Mimi na vile naambia habari za kufukia mpira.
Niweka.
Hiyo alafu sasa itakuwa ifike ukutani hiyo sasa. Sikie pembeni, si unajua unalala ukutani kabisa.
Ipi ile kule?
Hii hapa.
Ipi?
Hiyo si itakuwa ilala ukutani kabisa.
Ikae huku.
Sikikaa pembeni itakuja kuzingua na yenyewe. Alafu kuna kuweka ni makosa sijui.
Wapi huku?
Unaenda kutokea kwenye mabati huko.
Kwani hii inatembea surface au inakuja au nje hapo?
Ah, Sasa nakuuliza sasa uone pale ienda kugonga na itaingia gharama za kuja kukunja tena pale.
Kwa hapa.
Eh.
Ingia hapa hivi.
Ili kipande pale moja kwa moja.
Ipande direct.
Mm.
Sio mbaya. Ikatia hapa.
Sije kaenda kugonga bati pale juu. Pale mpaka pale juu.
Taona hasara kuikata hiyo nani.
Ah, nakata tu sasa kama inazingua. Yana angalia majamaa kuja na wenyewe.
Ah, haina shida.
Mm.
Sasa si uende sasa.
Ibidi nikalete. Ngoja nipande chapa afu naenda.
Ikalete.
Haya. Jolini. Chapati yangu iko wapi? Nipashie chapati yangu hapa hii moja. Si nimeshakupa mandazi wewe? Pashie chapati yangu.
Ah, ile mandazi sitaki.
Pashie chapati yangu hapo nile. Pashie chapati yangu. Mandazi nishakupa mandazi yangu. Wewe chapati ni ya kwangu sasa hivi.
Sitaki.
Nipashie vizuri niweke na chai.
Mami hapa nakula.
Nakubali, unajua ukiona hivi haita utaona kama
Bora kama hela mbele sana na wewe. Haijavuta tupo sana kweli.
ah ah.
Kwenda huku mbele huko.
Unaweza kukwambia ukiona hivi kabla hajakaziwa, unaweza kusema haijakubali, kumbe imeshakubali saa nyingine.
Kama vile imevuta tumbo fulani hapa eh. Rudisha vile.
Eh?
Eh, itarudi kidogo eh.
Yaani ukishaichapa moto imeshakubali.
Mm.
Hadi ikiwa hivi hivi, utaona ya ajabu kabisa.
Mm. Mm. Sasa ukija kuipiga plasta ukapiga rangi ukaichorea vizuri. Inapendeza kinyama. Inabidi mbao ije ikae hapa moja kwa moja nani sijui imekaaje bwana. Inabidi itokeze hivi hivi. Kuja na kaa hapa. Unajua hapa hivi kuna makosa tena hapa.
Mm?
Unajua hapa kuna shida tena hapa.
Baba.
Hapa. Nani tena imetoka nje ya mlango. Sababu ile shida ya upana wa nyumba. Nyumba si imekuwa sio pana sana, imekuwa nyembamba. Kwa hiyo hapa inazingua hapa. Taweza kusumbua tu. Pendaga vitu vya kipekee sana. Na hata pale getini taweza kuwa kipekee kabisa.
Ah.
Mm. Vitu vya kubuni ni vizuri bwana. Ikipita na wakati, maana kifanana na cha mtu.
Mm.
Uko unataka kulaza tofali isingekuwa nzuri, ingekuwa fupi, ingetusumbua tu.
Mm.
Unaona hapo sasa hivi imekuwa sawa.
Mm.
Wewe ulikuwa hujajua hivi. Hapo ingechemka tu. Ingekuwa siko hapa. Wewe kama weka ngazi ingekuja hapa kama ngazi umekosea hii. Hii bora sasa imekuwa ndefu. Tafari ni kirefu tofali lazima isimame.
Sasa
Tayari bamba. Maliza.
Kupika.
Ah.
Alishama.
sasa jamaa wangu nabuni vitu vinapendeza hivi, shule wamekula hela.
Watu wameshatafuta hela shuleni.
Wametafuta hela. Hata kama ni 500 ni hela.
Mm.
Kwa hiyo kuna hela ya bure. Hata ukiwa shilingi 100,000 au 50,000 ni hela.
Tayari ni hela.
Mali hela ndio.
Mm.
Mwambie mtu amini.
Yaani ile nani katikati tofali katikati kuja kuiongezea ukubwa. Tumetumia akili kubwa sana. Hata tungekosea formula pale mwanzoni, hata ngazi isingekaa vizuri.
Mm.
Ingekuwa tofali moja saa zile, sasa tulikuwa tunaharibu eti.
Mm.
Yaani ilikuwa bahati tukagundua kwamba hapa kuna makosa.
Mm. Mm.
Tunaona hapa sasa hivi imekubali.
Mm.
Maji maji kidogo.
Nielewa malizia mbona.
Mm.
Sasa.
Eh,
Leta basi.
kalete hiyo.
Eh.
Ili tuweke kabisa eh.
Eh.
Hapa na depo na tofali zizibi hapa. Maana ina nini imetoka imetokeza nje hii. Inatakiwa iweke tofali hivi hata sikusimama hivi. Alafu huku hivi chonge huku hivi. Choo kata tofali hivi mwanzo mwisho.
Mchungaji.
Yaani huku kisha nani kisha fiti hivi. Kuna kisha imekaa au natakuwa nani pia ya plasta kidogo. Shaacha hivi unakata na yenyewe hapa hivi. Unapasua katikati, hii pasua tu tofali katikati hivi. Atakuja kuweka tu, akija utamwambia aweke hivi. Mimi naenda Morombo.
Leo ndio niwache hapa.
Endelea kukata hiyo tofali, endelea kulipakata vizuri. Na hapa hivi unalipimia.
Litapasuka kweli.
Eh?
Alitapasuka.
Jaribu. Unakata kwa akili. Maana hapo lazima ufanye tu hivi. Hapa utaziba na nini sasa? Sasa fanye pazibwe tu. Sema nitakuja kusumbua.
Angejua hapa angejua
Cha kufanya.
Jinsi ingekuwa.
Umetoroka shule? Eh? Mbona umetoroka mapema hivyo? Umetoroka au nini? Eh?
Tunatokaga saa 6 shule.
Ah, Ijumaa mnatoka mapema eh? Na oga jilo na umo.
Ijumaa. Banani kwa nasikia usingizi.
Ulikuwa unasikia usingizi?
Ndo.
Mbona sana unaenda tu unafunga kule nyuma unafunga. Mbona uko unaogopa?
Kwanza hamna maji.
Kwenye tenki hamna maji? Bado ni hatari.
Hamna maji.
Imeshaja haraka hivyo. Yesu wangu.
Si mvua sio nyingi.